Huzuni, majonzi vimetawala mara baada ya kupokea taarifa ya kifo cha msanii wa muziki wa Bongo Flava Sam wa Ukweli. Sam wa Ukweli amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Palestina Sinza, na kwa sasa mwili wa marehemu umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya Mwananyamala. Ikumbukwe kwamba Sam wa Ukweli ni msanii ambaye alishafanya vizuri kupitia wimbo Sina Raha, Hata Kwetu Wapo, Kisiki na nyinginezo nyingi. Hata hivyo, meneja wa marehemu Sam wa Ukweli amethibitisha kwa kuweka wazi kuhusiana na ugonjwa ambao umesababisha kifo cha msanii huyo. Meneja anasema marehemu Sam wa Ukweli alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa malaria pamoja na UTI ya muda mrefu. Meneja anasema alizidiwa ghafla jana usiku kwa kupata maumivu ya kichwa, hali iliyopelekea kushindwa kufika hospitali na hatimaye alifariki dunia akiwa kwenye gari kukimbizwa hospitali.
Mimi ni manager wa huyo marehemu. Alifariki na ugonjwa wa malaria pia na UTI kali. Ameumwa mwezi mmoja na nusu. Alishakwenda hospitalini na akapewa dawa akatibiwa, kwa akaona kama imeisha, kumbe ile UTI ilikuwa bado haijaisha, bado ilikuwa inaendelea kupata matatizo. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anafanya shughuli zake za kawaida mpaka umauti unamjia. Alikuwa yuko studio ya Sound kwa West kwa leo kaenda kurekodi. Kwa hiyo mida ya saa 1 usiku akadai kichwa kinamsumbua kinamuuma sana. Basi mwili ukawa una joto sana, akawa anazidiwa, ndio ikabidi ampeleke hospitalini huko nani Sinza pale, Sinza pale. Kwa wakati wapo kwenye gari, Sam alifariki akiwa kwenye gari kabla ya kufika hapo hospitalini. Ilikuwa mida ya saa 3 kasoro. Mimi hapo ndo nilitoka huko Mwananyamala hospitalini, nimechukua mwili.
Baadhi ya wasanii wametoa pole zao kupitia mitandao ya kijamii hususan akaunti zao za Instagram, ambapo Belle 9 ameposti picha ya Sam wa Ukweli na kuandika rest in peace brother Sam. Prince Dully Sykes anasema RP Sam wa Ukweli. Afande Sele naye anasema tukimaliza kazi tutavalishwa taji, rest in power Sam wa Ukweli. Bob Junior, rest in peace Sam wa Ukweli, mbele yako nyuma yako, Mungu akulaze pema ndugu yetu, da hii safari ndo yetu sote. RP Sam wa Ukweli. Beka Flavour, RP bro Sam wa Ukweli, ama hakika kazi yake Mola haina makosa, nashindwa kuamini mpaka saizi, walai, mbele yako nyuma yetu. Diamond Platnumz amposti mshumaa na kuandika mbele yako nyuma yetu, inshallah Mwenyezi Mungu ailaze roho yako na ya marehemu wote mahali pema peponi, amen. Tundamani ameandika ina lillahi wa ina ilahi rajiun. Sudi Brown, rest in peace soldier. Chege Chigunda, RP Sam. Producer Criston anasema RP Sam wa Ukweli, Mwenyezi Mungu aiweke roho yako mahala pema peponi. Wolper Stylish, poleni ndugu wafiwa wote na mashabiki kwa ujumla jamani, RP Sam tangulia mwaya. Maalim Nash alimaarufu kama Nash MC ameandika umetangulia mbele ya haki rafiki yangu Sam wa Ukweli, kazi yake Mola haina makosa, sote njia yetu ni moja, Mungu akuweke panapostahili. MAP. Kala Jeremiah, pumzika kwa amani ndugu yetu, kijana mwenzetu, msanii mwenzetu Sam wa Ukweli, umeumaliza mwendo, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pia Gami TV tunawatakia pole ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na taarifa hii ya kuondokewa na msanii wetu wa Bongo Flava Sam wa Ukweli. Kwa taarifa zaidi subscribe channel hii, tutaendelea kupatia update kwa kila kinachokuwa kinaendelea kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Sam wa Ukweli. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Unaweza ka comment hapo chini kwa kuandika amen. Andika.